Mama ananichanganya changanya kwa mwingine sio. Mama ananichanganya changanya kwa mwingine sio. Mi ndo Membuchenge mama yenu, mwingine fotokopi. Jamani wanawake, kuna tabia zimesinya. Yaani mwanamume, yani mume wako, eh? Boyfriend yako, hawara yako, eh? Sponsor yako, yani unamzoea, unajiachia ovyo ovyo, yani kwa ufupi unajinyambia ovyo ovyo, yani unanyamba bila kipimo, mtoto wa kike. Yani katika nukta moja umenyamba mara nne, yani unanyamba over mdundo wa roho mara moja, yani mdundo ile du, roho inakipiga du, wewe umenyamba mara saba du. Mtoto wa kike, kama maharagwe yanakudhuru mtoto wa kike, wacha, usile maharagwe. Kama kuna chakula kinachokudhuru usile jamani, mtoto wa kike. Ndiyo kunyamba kwa wenzetu wazungu afya, lakini sisi wa Afrika kunyamba mwiko. Unaponyamba kinapokuponyoka chenyewe, bahati mbaya tu ile Tia tu ile smile kwenye nanio, kama mume wako yuko pale karibu, sema darling, pole, kimeniponyoka chenyewe, alafu nampiga busu. Lakini unajua la Judas Iscariot, maana yake ushamsaliti, ushamnyambia, lakini unajifanya mapenzi tele. Yaani unaleta story, yani ile kutaka kumconfuse tu, yani asijue kama umenyamba, lakini si mtoto kile kuketi dui bwi Yusufu bwa bwa, yani umemzoea kupitiliza. Mwida mume haji nyumbani mapema, mume yule hanwi, mume yule halimiraa, ana uraibu wote, lakini mume kakimbia minyambo, minyambo kampita kimo. Mtoto wa kike wanyamba sana. Wacheni kunyamba jamani, kujinyambia ovyo ovyo. Wacheni kunyamba, jichunguze na ujue unachokula kinachokufanya unyambe ovyo ni nini jamani. Mmezidi kuwanyambia wanaume, wanalalamika, mnawazoea sana. Yaani kwa ufupi asema huna jipya, rolo zenyewe hazikushiki kwa minyambo jamani. Wacheni kunyamba watoto wa kike. Naregelea tena, wacheni kunyamba. Sisi Waafrika, watoto wa Kiafrika wa kike ni miko. Mume usimzoee kupitiliza, eh? Hata siku labda mkiachana na mume yule, mpe na nio sababu ya kukutamani tena. Lakini sasa, alhamdulillah, aniondokea mwanamke anyamba yule. Du, sijaona mwanamke unavonyamba mwanamke sura kwenda kukaa ngumu, yani hivyo jifanya mtoto kujua, utafikiri askari wa mkoloni. Unanyamba alafu unaochuna tu. Wacheni kunyamba eh. Mimi ndio Membuchenge mama yenu na naambia ukweli. Manake wengine wanasema mwanamke ana wazimu, mambo ya kunyamba kwenye mtandao. No, nawaambia ukweli, manake ni tabia ambazo zimekuwa vimeo, watu wamesinywa nazo. Wewe labda unanyamba, unajinyambia ovyo ukifikiria kuwa ni kawaida mtoto wa kike kujinyambia ovyo ovyo mbele ya mumewe. Mwiko, kanyambe chooni. Kama siku hiyo tumbo kaharibika, kodisha choo, ishi chooni. Eh? Lakini sio mbele ya mumeo unajinyambia, unaachilia minyambo tu ni brr brr brr. Eh? Jamani, mtoto wa kike kunyamba, mtoto wa Kiafrika mwiko. Na nimekuambia na nakuregelea, linapokuponyoka bahati mbaya, vaa sura kihuni tu. Eh? Pole pole, unambusu alafu inatoka. Mi ndio RONET JEMWOH, mi ndo mama yenu, na mi nawapenda, napenda tu sana. Nitapotea mitandaoni kidogo kishughuli. Hii video hii naomba iwafikie na iwabadilishe wanaopenda kunyamba. Mama unanichanganya changanya kwa mwingine sio tarara.